Well, legend wa muziki kutokea pande za Nigeria, I'm speaking about CEO wa lebo ya Mavins kutoka nchini Nigeria, Don Jazzy amemsaidia of course shabiki yake ambaye amemwomba msaada kupitia katika ukurasa wake wa Twitter, huku akisema kwamba yeye na familia yake wanapitia kipindi kigumu, hata sehemu ya kulala na kuishi imekuwa kwao ni shida. Sawa, eh? Kupitia katika tweet ya Don Jazzy amethibitisha kumtumia shabiki huyo kiasi cha milioni 5 ili msaidie kujikimu yeye pamoja na familia yake. So imekuwa ni one of the great news, right? Shabiki yake ambaye anatumia jina la God or Nothing ame tweet na kumwandikia hivi: "Don Jazzy Baba, please I need your accommodation. We are living in a kiosk because we financially problems, but they might weather is affecting my babies seriously. Hope I don't ask too much, sir. I will glad to hear from you, Don Jazzy. Show this thread." Mwana akiwa anaonyesha kama aonyeshe huruma yake, sawa. Don Jazzy alikuja akareply ambaye akaandika "Sorry to hear, I just sent 1 million naira to the account on your bio. Hopefully that helps." Akawa amemwandikia kwamba nimekutumia shilingi milioni 1 naira, ambaye of course kitanzania ni kama milioni 5 hivi, na hisi hiyo itakuwa itasaidia kidogo katika kutatua hayo matatizo yake ambayo huyu shabiki amekuwa akiyapitia, right? So hii imekuwa ni kitu kizuri of course kwa msanii kufanya kitu kikubwa kama hiki kwa ajili ya kumsupport na kusaidia mashabiki zake ambao mashabiki ndo wamekuwa wakiwasupport wasanii kuhakikisha paka wanakuwa pale ambapo wapo, sawa. So hii imekuwa ni moja kati ya habari kubwa kutokea pande za Nigeria. Of course watu wengi wameishia, ukiangalia peji mbalimbali za udaku kutokea pande za Nigeria pia wamekuwa wakihusika kushare hii story. Hebu tuambie, ukimwangalia msanii gani hapa Bongo 255 unahisi ana moyo wa Don Jazzy, unaweza ukamDM ukamweleza matatizo yako naye akakusaidia. Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B.